Who are you? Jina lako nani? Naomba tueleze we kabila gani? Yeah.
Naitwa Chino Wanamane, mi natoka Moro juu milimani.
Wanauliza vipi, mbona kila kazi unayofanya haipingiki?
Kabaya yote huwaga na sali, nikiamini Mungu yupo.
Una shine kila bar kila kona, vipi wasanii kukuona?
Ai, sina noma nao, mi naishi nao, maana naamini wako na nafasi yao.
Si mashabiki zako tunauliza, vipi mapiano kaka unangamiza?
Asa mbona mnaniweka kwenye kiza? Enyi mashabiki punguzeni visa. Na
Na change vibe. Na change vibe. Na change vibe. Na change vibe. Na change vibe.
Eh.
Na change vibe.
Oh.
Na change vibe.
Asema nabadilika. Ah. Oh, oh, oh. Nabadilika. Yes.
E bana, kumekuwa na utaratibu fulani ambao pia sasa hivi baadhi ya wasanii wengi sana wamejiwekea, na kama unakumbuka vizuri sana kipindi cha nyuma, kuna ule utaratibu ambao pia tulikuwa tumezoea, baadhi ya wasanii wengi sana walikuwa wanaenda kwenye mastudio na rekodi na maproducer tofauti tofauti.
Naitwa Chino Wanamane,
Sasa nimemumia waya, nimempigia simu Chino Wanaman, mmoja kati ya wasanii ambaye pia sasa hivi tunasema ni talk of the town, yani anazungumziwa sana, na nimempigia simu akaniambia yuko maeneo ya Victoria Apartment. Bana, jamaa amechukua apartment yake na anaendelea na studio session ambayo pia sasa hivi anarekodi. Sasa imefika maeneo ya Victoria Apartment kwa ajili ya kupiga naye story. Kama unavyosikia background, muziki unaendelea, wakati huo session inaendelea kwa ajili ya kurekodi. Chino Wanaman pia tunafahamu ni dancer, lakini pia sasa hivi amekuwa official msanii wetu mzuri sana. Roger Mastory, niko hapa kwa ajili ya kusogezea update zote ambazo pia zinaendelea. Twenzetu tukaangalie studio session na moment zote ambazo pia zinaendelea. Washikaji wamechill hapa nini bana, noma sana. Bana, anaitwa baba, inakuwaje?
Shwari ndugu yangu.
Shwari baba.
Shwari.
Unyama mzee, naona shughuli zote zinaendelea
Unyama mwingi.
Yeah.
bana. Huyu jamaa ana mbaya sana wewe, mbona unaonekani mwanangu, uonekani?
Tupo tunaandaa project, so na vitu viko chini ya maji. Umeelewa? Kwa tuna set vitu. Tuko na ndugu yangu Wanamani hapa tunaandaa mipango, tuko na Michael. So everything is gonna be okay.
Sasa Michael anafanya nini hapa? Michael anafanya nini? Wewe sio msanii wewe?
Bwana, mimi nahakikisha kwamba kazi zote za Chino zinaenda mjini. Yeah, hiyo ndo kazi yangu kubwa kabisa.
Na ma digital platform nini?
Yeah, tunaua.
Uhakika.
Tunaua.
Bana, Chino Wanaman pia na gang kubwa sana. Jamaa ananiambia bana Chino bana, unaona Chino bana sasa hivi bana sio lazima tuende studio.
Yupo kwenye kazi.
Siku hizi sio lazima tuende studio. Baba inakuwaje? Kama kaa.
Safi karibu.
Baba inakuwaje?
My brother Chino.
Tafadhali.
Unyama.
Baba, nyama.
Bana Bana wakati nakupigia simu akaniambia bana njoo bana Victoria Apartment hapa kuna session inaendelea.
Again and again.
Nikasema haiwezekani bana, basi tunaondoka na mwanangu wale, haiwezekani bana, au sio?
Kweli kweli kweli, shwari makubwa, safi wakubwa wangu.
Inakuwaje? Shwari. Wakati inafika hapa na wakati napiga story na mshikaji wangu wale, wakati hatujafika hapa akaniambia bana, hivi siku hizi bana sio lazima watu waende studio eh. Kumbe vitu watu wanachukua apartment, mnaingia mnafanya session na nini.
Yeah.
Mambo yamebadilika sana.
Vitu vimebadilika kwa asilimia kubwa kama wao tu juu huko.
Hongera sana Chino.
Asante sana bwana.
Hivi vifaa anakuwa navyo producer au wewe Chino na vifaa vyako? Yeye anakuja producer tu kufanya kazi?
So mara nyingi waga wanavyo wenyewe maproducer, lakini mimi bahati nzuri na vifaa vyangu na hata kuna baadhi ya wasanii pia wana vifaa vyao, so una choose mwenyewe kama unaweza kuvuta vitu vyako kwa uharaka unavivuta, kwa sababu ndo pengine ndo umevizoea, au la, kama unamwambia unaviamini zaidi vya producer, pia unamwambia anakuja naye, vinategemea na wepesi sasa wa kuwahi na kwa muda ambao unataka kuutumia, kwa sababu wao pia sasa hivi wanafanya vitu kwa kushirikiana. So unakuta labda kuna session ofisini kwake, kwa hiyo wewe unatakiwa upaswe, unachukua vya kwako, ndo kama hivi anakuja tunafanya kazi.
Yeah. Za wasanii wengine. Okay. Chino, last time nilikuja nyumbani kuna studio kwako, si ndio? Wasanii wengi huwaga wana maofficial producers. Yaani mtu ana producer wake, yani yeye akiamka vibe likinasa namuita, "Oya, twende tuingie studio." Wewe una studio nyumbani.
Una producer wako ambayo ni official sasa hivi, ambayo wewe ukienda kwenye ruti zako unazunguka naye, kwa sababu pia unaweza kwenda mkoani vibe likaja la kurekodi, utafanya nini? Kwa una producer wako au unatumia producer wengine tu kama?
Yeah, ni naye ndo my brother Sky. Nilimuomba japokuwa sina uwezo wa kumlipa kwa kiasi hicho, au sio? Lakini kama brother ambaye anapenda muziki na niko naye karibu zaidi, na hata ile studio yeye ndo alonitengenezea kila kitu, na hata kuhusu kunishauri vifaa, yeye pia ni yeye na Troni. So ila yeye ndo kila kitu.
Ngoma nyingi tunaona ile jingo ya zombie. Hatujasikia Sky.
Sky ndo ngoma inayotoka kesho, ndo ngoma yangu. Tumefanya project nyingi, lakini project yetu Ishara ya Kwanza ndo inatoka kesho, ya kwanza kabisa, ambapo ndo iko my brother Stamina. Zipo zingine nyingi zitakuja, lakini ndo tunaanza na hiyo. Lakini brother Zombie ndo kama unavyojua ndo brother yangu ambaye tunafanya kazi mara nyingi. Yeah.
Okay, sawa Chino, mi ni moja kati ya watu ambao pia unajua mimi mara nyingi huwaga napendaga kubol na wasanii, au sio? Wakati unafanya video yako ya ngoma yako ambayo pia umeiachia na Stamina, nilipata nafasi ya kuisikia.
Bado
Nilijiuliza Chino na Stamina wapi na wapi? By the way, tunakumbuka last time ulimshawishi sana Faridi Kubanda FQ mfanya naye piano. Lakini watu wakawa wanajiuliza, bana hivi Chino kufanya ngoma na Stamina vipi? Stamina naye atakaa amekaa kweli kwenye piano. Nimesikiza ile ngoma, umeswitch kidogo, watu wamekalili bana, Chino akitoa ni piano, Chino akitoa ni piano.
hapa kweli.
By the way, mimi nimeisikia ni trap fulani hivi la kwenda mzee wangu. Ni Stamina mwenyewe ama ni we mwenyewe?
Niwe mkweli, ilikuwa ni brother Stamina, lakini pia ni idea ya Sky. Lakini Sky na brother Stamina ndio ilikuwa idea yao kwenye hili. So nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuifanya na imekuwa nzuri kabla haijatoka, ina mapokezi mazuri na inshallah mpaka kesho itakapotoka, na mimi itakuwa ni nyimbo kubwa na ni mojawapo ya nyimbo ambayo itaanza kufungua maisha yangu mengine mapya ya muziki na hata kimafanikio mengine zaidi. Yeah.
Kwa mtu ambaye hajasikia ni aina gani, hip hop au trap?
Wewe umeisikia trap hip hop fulani hivi ambayo ina feeling ndani yake, ina vibe, ina kila kitu. Ina ujumbe mzuri, ina kila kitu, ina vibe, yani ni nyimbo ambayo iko full package, au sio? Na hasa zaidi kuna watu wengi ambao wanajiuliza vitu vingi kuhusiana na mimi na wanatamani siku moja kuniuliza. Hiyo sio kila siku watu wanapata time ya kusikiliza interview, au sio? Lakini kupitia ile nyimbo, kwa sababu naamini itakuwa inapigwa kila kona, watu watakuwa wanaisikiliza kila kona, wataweza kupata majibu ya vile ambavyo walikuwa wanajiuliza kuhusiana na mimi, kuhusiana na kuchange kimuziki, lakini pia kuhusiana na je, nitawezaje kuishi na wakubwa zangu kwa hii karma ambayo Mwenyezi Mungu amenipatia kwa yes.
Alafu na kuna ile moment watu wanasema, Chino bana, shughuli ya piano ikiisha shughuli yake imeisha.
Ndio humu watapata majibu ya hivyo vitu vyote. Lakini pia unajua kitu chochote kinachokuja kinavuma, lazima kitaanza, matatizo yataanza pia kutokea kila mtu kukufikiria kwa namna ya engo yake. Kuna wengine watakufikiria kwa uzuri kwa sababu wanakujua, wanajua ulipotoka, wanajua maisha yako yalivyokuwa magumu. Kuna wengine watahisi unaharibu ugali wao, ushanielewa sijui. Kwa hiyo vitu ni vingi binadamu. Kwa hiyo hii nyimbo itakuwa ni mojawapo ya majibu yote, na wengine wanafikiria vibaya kwa sababu sio kwa ubaya. Wengine washangatwa na vidonda, washangatwa na mbwa. Kwa wanakuwa wanahofia udogo naye sija akatoka kana baada ya kufanikiwa, wengine labda atakuja kuwa na nidhamu fulani ambayo itakuwa tena shida kwa jamii au shida kwa watu, ushanielewa sijui. Kwa hiyo mwisho wa mitazamo hiyo yote ambayo watu wanaifikiria au wanatamani kujua kupitia mimi, kupitia hii nyimbo nimeiongea na nimeweka wazi. Nilichoimba humu 99% zote ni vya kweli na ndo hali halisi ya mimi nilivyo na nilivyovipitia, na naamini hata kuna vijana wengi ambao wanapitia hivyo, na tumeimba ni nyimbo ambayo imeendana na uhalisia mtupu. Yeah.
Okay.
Chino umejipanga sana.
Nimejipanga mkubwa.
Okay.
Niwe mkweli, mimi napenda muziki, napenda dancing na ndio amenibadilishia maisha yangu. Japokuwa bosi wangu pia ndo amekuwa chachu na sababu ya kubadilika kwa haya maisha, lakini muziki pia nao ndo unaona ambavyo yes, namaanisha Mario boss, ningesema boss ni Mario mkubwa.
Bosi na maisha Mario, right?
Okay, sawa, nimepata nafasi ya kuangalia video.
Lengo kabisa la kuweka waandishi wa habari pale ilikuwa ni nini? Maana waandishi wa habari wamepiga maswali mengi sana, wamekuuliza, afu mwisho wa siku wakasema da, mashabiki na nyie bana, namna gani inakuwaje bana Chino?
Yeah. Idea ya mwandishi wa habari kwa sababu kiuhalisia mimi pia nimesaidiwa na waandishi wa habari kufika hapa pia. Ukimtoa boss, lakini waandishi wa habari nyinyi ndio watu pekee ambao mnachukua tena bidhaa. Na nakumbuka nilishawahi kupiga story na nyinyi long time kidogo kabla mimi kufika hapa, nikaambia nyinyi ndio watu ambao mnagawa riziki kwa watu, kwa sababu kitu chochote ambacho nyinyi mnakisimamia ndio kinakuwa bora na kina watu wengi wanapata taarifa zetu au wanapata taarifa za watu mbalimbali kupitia nyinyi. So ilikuwa kama heshima kwa sababu ni nyimbo ambayo ina 90% ya ukweli wa maisha yangu, ndio maana nikatamani na waandishi wa habari wawepo na tumefanikisha hilo. Nashukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa kuna baadhi ya brother niliwakosa, lakini naamini kupitia hao kuwakilisha waliokuwepo wamewakilisha wengine, na niseme ukweli tu na appreciate kwa support ambayo mnatupatia sisi wasanii wote, na muendelee kutusupport kwa sababu watu wenye matatizo pia wako wengi, wasanii wengi wana talent na majumbani kwao wana matatizo, wana ziki kubwa. Kwa hiyo muendelee kusaidia vijana wenzenu, muendelee kutusaidia vijana, tuendelee kufanikiwa. Yeah.
Stamina ni moja ya wasanii ambao sio kwamba wapo kwenye platform sasa hivi wanasikilizwa sana na nini. Tujue idea ya wewe kumtafuta Stamina wa kufanya naye kazi. Nini uliangalia kwa Stamina kwanza? Cha kwanza.
Cha kwanza Stamina naamini ni mwanamuziki ambaye yupo bado anaishi kwenye maisha ya watu. Japokuwa kama unavyosema kwamba kama yupo kwenye mainstream right now, lakini ni brother ambaye mimi namuona bado yupo kwenye mainstream kwa sababu kwa kazi alizozifanya nyingi sana bado zinaishi, ni maisha ya watu ambao wanaishi kupitia nyimbo zake. Ushanielewa? Sijui nikiwa mmoja hapo mimi Makabwela manini ashatoa mangoma mengi mengi makali ambayo yaliwapa watu hope, ni hit kubwa ambazo zinaishi katika mioyo ya watu mpaka kesho au mpaka kesho kutwa. So niliona kitu kikubwa na niliamini kupitia yeye, na kwa sababu bado anaishi kwenye moyo wangu na ni brother kutoka Morogoro, nikaona hii inamfaa kabisa, anaweza akanisaidia kuniwakilishia mada yangu kwenye huo muziki kiusahihi kabisa, na umeona ambavyo kinachoendelea kwenye ngoma ukisikiliza kwa verse ambayo amepita, yani kafikisha kile ambacho nilikuwa natamani kifike kwa watu pia. Yeah.
Okay, sawa, nimesikiliza line moja ya Stamina kwenye ngoma yako ambayo pia umefanya na Stamina, nikasikia line moja nasema kwamba pamoja kwamba sasa hivi umeshajipata na ufupi wangu huu, lakini pia pieces zinakusumbua. Mzee wangu ni Stamina au ni mwanangu mwenyewe Chino Wanaman ndo pieces zinamsumbua?
Alichokiongea ni uhalisia pia wa maisha. Ujue ukishafanikiwa hata wewe una sura kama nyani, bado kuna ile usumbufu wa wanawake zote utaupata, kwa sababu kila mtu anapenda kuwa na mtu ambaye yuko kwenye mainstream, au sio? Na ndio future ya watu wengi. Hata sisi wenyewe tulikuwa tunaishi kwenye, kabla hatujatoka tulikuwa tunaishi siku moja nikae hapa kwa Lina au kwa nani, sasa itakuwa noma sana. Kama Lecho nilikuwa nampendaga pia naye Lecho, Lina zamani unaangalia bwana. Kwa hiyo hizo ni future tu za watu ambavyo zinamtokea kila mtu anapokuwa anajitafuta, na hasa kwa watu ambao tunawaona kila siku kwenye TV, kwenye manini. Kwa hiyo hata mimi niko kwenye level hii na brother Stamina, usumbufu anaopata wewe Harmorapa mwenyewe anapata usumbufu. Kwa hiyo ni maisha halisi, yani maisha ya halisi kabisa ya hicho kile ambacho kimeimbwa hapo, yeah.
Okay, sawa. Kwa experience ambayo pia uko nayo sasa hivi kwenye game, najua kuna vitu vingi unavipitia. Wakati video yako, mimi moja kati ya watu ambao pia tulikuwepo location wakati unafanya video. Nilikuwa najiuliza, unajua kuna ile moment watu wanaweza kuona video imeshatoka. Lakini watu nyuma ya pazia hawajui kinachoendelea. Hem, share na sisi experience wakati mna shoot video, zile moment ambazo ulikuwa unapitia ukasema dai bana, hii kweli Chino sasa anapitia changamoto kweli mpaka video inakuja kutoka. Bring feedback inabidi iwe nzuri. Share na sisi experience kidogo so far kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea wakati una shoot video.
Cha kwanza hii video imecost kama milioni 10. Umeona bwana, na kwa nini imekuwa milioni 10? Wewe nadhani ulikuwa shahidi kwa mara ya kwanza. Kwanza watu walikuwa wengi, lakini pia unaona Benzi zile, benzi moja tu kwa lisani 200,000 sio na nusu kwa siku. Kwa nusu siku ni 500,000 nadhani. Wanajua watu wenye mabenzi yao wanakodisha kwa nusu siku 500,000. Na sisi tulijaribu kuomba, benzi zilikuwa sio 5 sio 4 zile. Tujaribu kuomba watu kwa muda ule waweze kufika, tukiwa tunajua tutaanza kushutia asubuhi kwa sababu bajeti yetu ilikuwa ni milioni 4. Au sio bwana? Tukasema hapa, tukaweka vitu vyetu kila kitu, tukasema hapa inaanza asubuhi, jioni tunaimalizia video. Si unanielewa bro? Na hata wewe nadhani nikawapa kodi wa mabrother wote waandishi wa habari, saa 7 tu ipo pale tunamalizia pale.
Nakumbuka tuligombana sana ile.
Lakini sasa kilichotokea, director akachelewa kuamka, kumbe na yeye kuna vitu vyake aliviconfirm vikaenda tofauti. Akachukulia labda itakuwa easy kuwaelewesha watu wa benzi, kumbe watu wa benzi bwana hawana urafiki na mtu. Ulipofika muda wao watu walishachukua hela yao wakataka kuondoka. Kwa hiyo ili wa confirm tena inabidi utoe hela nyingine. Na tukatoa tena hela nyingine na haikukamilika. Nadhani uliona sasa muda hatukukamilisha pia kwa siku ile video. Haya, video imefanyika mara mbili siku tofauti. Haya, tulilipa ile sehemu ya dina, au sio bwana, karibia 600,000 sijui kule kwa ajili ya dina ya kumalizia kushoot location ya kule juu pia, ambapo ndo video ilipoenda kufia jioni pale kwa ile siku ya kwanza. Ukiangalia kulikuwa kuna mabouncer pale kama sio 30 sio 20. Na wote walikuwa wamepiga hesabu ya siku yao moja, wanataka hela yao, hawaijalishi kama video haijakamilika au haijakamilika. So ni video ambayo ilikuwa na changamoto, mwenyewe unaona siku ile nalipa watu ikiwa kitu changu hakijakamilika hata nusu haikufika. Kwa nililipia vitu vingi vilienda bure, na ikatubidi turudie tena siku nyingine na kugharamia tena watu siku nyingine na location zingine. Kwa ndo maana imeondoka kama milioni 10, lakini nashukuru so far video nadhani unaiona imenifuta stress zote, lakini changamoto mwenyewe nadhani ulikuwepo siku ile, iliniuma sana, lakini sikuwa na cha kuamua, na nadhani uliniona hata director sikumuamua chochote, niliamua kusamehe tu sababu niliamini kila kitu kinatokea kwa sababu. Yeah.
Okay. Chino, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao pia unatajwa kuwa una gang kubwa sana, na sio kwamba umekuwa kwenye game kwa muda mrefu, yani zaidi ya miaka 12, miaka 15, lakini umejipata tu fulani, lakini ukitokea labda let's say kwenye show ama kwenye event una gang moja kubwa sana zaidi ya watu hata 20, 30.
Yeah.
Una maintain vipi? Unajua kuna ile kila mtu anakuwa na akili zake.
Yeah.
Mwingine anasema ah bana mimi nimechoka bana, tuondokeni Chino bana, nimechoka tusepe. Unajua zile. Una maintain vipi na hawa ambao pia mara nyingi unakuwa nao, tukiachana na dancers ambao wanafanya kazi?
Yeah.
Je, unafanya nao kazi hao unawalipa au tu ndo wanapenda kwa sababu Chino tayari ashajipata?
Mi in short, mi ni mtu wa watu. Kwa watu wanaonijua wengi wanajua mi ni mtu wa watu na nimelelewa na watu. Nikimaanisha nimelelewa na watu bro, kuweza kuishi miaka 8 au 6 peke yako pasipo kupigia hata familia yako kuomba hata 1000 2000, yani mji huu Dar es Salaam. Na wewe unaishi na unapelekwa hospitali ukiumwa na kila kitu kinafanyika. It means ni upendo wa watu kwa kiasi kikubwa sana. Na hao sio ndugu zangu, sio unanielewa sijui. Lakini kwa naishi wana play part kama zaidi hata ndugu zangu, au sio? So right now ni wakati wa mimi pia kuenjoy nao na kuishi nao, au sio bwana bro? So rahisi bro. Mimi naona mimi mwenyewe nilikuwa naishi, lakini naona kuna baadhi ya rafiki zangu lazima umpigie hata mama, mama naomba hata 5000 leo. Leo tangu asubuhi sijala. Lakini mimi sijafanya, yani sijapiga simu yoyote. Wazazi wangu wanaweza kuwa washuhuda. Mpaka wanakuja kuniona. Mimi wazazi wangu wanakuja tu kama kutembea na wananikuta mimi nishafanikiwa. Yaani wananikuta maisha nayoishi sasa. Sio unanielewa sijui. Kwa hiyo nawaheshimu sana watu na ndio maana unaniona na watreat, naishi nao vizuri. Mimi mwanangu wote tunamuona kwenye show, watu wote watakunywa, watu wote watapata usafiri, watu wote watafika salama na tutarudi salama. So na appreciate kupitia watu kwa sababu watu ndio wamenisaidia mimi pia. Yeah.
That's good. Anyway, una ngoma ngapi sasa hivi?
Ngoma ziko nyingi, naona karibia kutoa EP na ngoma nyingi sana. Sky hapa, sio mchezo.
Zinaweza zikafika 20 au 30?
20 zinafika.
Ni piano tu au na tofauti tofauti?
Tofauti tofauti, muziki tofauti tofauti. Yeah.
Okay.
Lakini yote ni miziki mizuri. Yeah.
Collab za South Africa nini?
Yes, za South Africa. Inshallah soon tunakamilisha pia collab za Nigeria. Siwezi kuongea lakini Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa sana bro, huwezi amini. Watu tu waendelee kututrust, wasituombee mabaya, waendelee kutuombea mazuri kwa sababu tunafanya in short vitu vizuri. Kama wana enjoy it means tunafanya vitu vizuri na hatuwakwazi watu, hatukwazi watu ambao wametusaidia, wametusupport, tunaishi nao pia na tunafanya nao kazi pia vizuri. Kwa sisi tunachohitaji ni maisha yetu tu, amani yaende, muziki wetu uendelee kukua na watu wa upande mwingine. Mfano mimi nisingetoka, watu wengine watu wangekuwa wanaishi wapi au wangekuwa kwa nani? Unanielewa sijui bro? Kwa kupitia mimi pia nimeweza kusababisha binadamu wengine wakaishi kwa furaha na maisha yao wakawa wana enjoy kama ambavyo wengine wana enjoy, kama sisi pia ambavyo kupitia wakina Marioo na sisi tukawa tunaishi, tuna enjoy, au sio bwana, tunasaidia familia zetu. So tunahitajika tuendelee kuzalishwa kila siku ili kuendelea kupunguza umaskini kwa sisi wenyewe kwa wenyewe bila kuipa lawama serikali sometime. Yeah. Na inawezekana. Yeah, in short mimi unaona vijana wangapi ambao wanaishi kupitia mimi na tumewaajiri kupitia sisi. So nikatokea tena kama mimi tukawa kama 10 au 5. Kuna nini job kubwa tumelipunguza la vijana mitaani kufanya vitu vya ovyo na kuwa katika harakati zao. Yeah.
Chino umejipata. Najua sometimes tunaenda kwenye show na nini ile backstage huko na makaka zako. Hivi kuna ile moment bado wanakukunjia, yani wanasema da, udogo vipi bwana, hawezi kukaa na sisi, sisi kaka zake bwana, vipi huyu dogo?
Mimi wamenizoea ni mtu wa makuzi, kwa hiyo kokote naingiaga tu, wanajua huyu Chino kaisha kuja hapa watacheka. Basi nikimaliza hapo tutapiga show yetu, tutaondoka. Yeah. Kwa hiyo na fly tu vile ambavyo nimezoea kuishi na kaka zangu na believe tu, sipendi kufikiria vibaya, napenda kufikiria vizuri tu. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.